Yaani imeripotiwa kwamba hata wanaume wanakatiliwa sana, lakini wanakaa kimya kwa hekima tu. Yaani wangeweza wakaamua na wenyewe kulipa ukatili juu ya ukatili, lakini wanakaa kimya. Mungu awabariki wanaume hawa wanaonyanyaswa, wanaamua kuchagua kukaa kimya kwa sababu ya hekima tu. Mungu awape hizo hekima, lakini hekima hizo tunataka tuziongoze ili kukomesha ukatili hata kwa wanaume hawa. Hivi wanawake tunakuwaje? Hivi unamnyanyasaje mwanaume kwanza? Haya ni mambo ya ajabu kabisa. Mwanamke unamnyanyasa mwanaume, au kwa sababu na wanaume wananyanyasa wanawake? Mimi nafikiri kuna tatizo liko sehemu, inabidi sisi kama jamii tuliangalie ili tuishi kwa heshima na adabu katika nchi ambayo Mungu ametupa. Si kwa sababu labda tulijaza fomu za kuja duniani, sisi tumekutana tu huku duniani. Lazima tumtendee heshima na haki yule ambaye ametukutanisha duniani.